Kama mnavyofahamu kwamba usajili bado unaendelea, lakini wengine wakifikiri pengine usajili umeisha, usajili bado unaendelea. Na mnafahamu kuhusiana na Simon Happygod Msuva kwamba yupo nchini Tanzania, na kikubwa zaidi ni kwamba hana timu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo pia yanaendelea kuzungumzwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshamtwaa ujamaa, kwa maana wamefikia sehemu nzuri ya kuweza kujiunga na klabu hiyo. Hizo ni taarifa tetesi ambazo zinaendelea kuzungumzwa. Kumbuka usajili bado unaendelea kwa maana ya wachezaji wa ndani, na Simon Happygod Msuva ni mchezaji wa Kitanzania, kwa hiyo ni mchezaji wa ndani ambaye hata wakati huu anaweza akasajiliwa. Usajili ambao umefungwa ni usajili wa kimataifa kwa baadhi ya timu ambao tayari umefungwa, lakini kwa upande wa Simba wao wana nafasi ya kuendelea kusajili. Lakini kikubwa zaidi ni kuambie ni kuhusiana na kitu ambacho kinazungumzwa. Uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba umeona kwamba ipo haja ya kumwongeza nyota huyu hasa ambaye ataenda kusaidia pia kwenye mashindano ya kimataifa, na ni kwa sababu ana uzoefu mkubwa. Utakuwa unakumbuka kachezea Wydad Casablanca, kachezea timu kadha wa kadha ambazo amezipatia mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kuwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, watu wamekaa wakasema hapana, huyu mwamba lazima aingie kwenye kikosi hiki. Lakini huku wana Jangwani nao walikuwa wanamhitaji. Hata mwenyewe washawahi kusema kwamba timu ambayo ina nafasi kubwa ambayo hata yeye mwenyewe anaweza kuipa kipaumbele ni Yanga. Kiasi ni kwamba kama Yanga watafika kiasi cha mfano bilioni 1 na Simba akafika bilioni 1, basi ataambia bwana, ngoja niende Yanga. Ni kwa sababu pia alishawahi kuwatumikia wanajangwani hao na ni sehemu kama family ambayo amekulia pale. Kwa hiyo heshima anaendelea kuiweka. Simaanishi kwamba Happygod Msuva pengine ni shabiki wa Yanga, la hasha, ila alisema yeye anaweza kuipa kipaumbele sana Yanga ili aweze kuitumikia endapo kama wangemiti vigezo na Simba, lakini inaonekana Simba tayari wameipiku Yanga na jamaa yuko katika hatua nzuri ya mazungumzo ya kuelekea kuandika kandarasi nzuri sana ndani ya wekundu wa Msimbazi. Mpaka tetesi zinavyozungumzwa sasa hivi ni kwamba amesaini miaka 2, kitu ambacho mimi nakita ni tetesi tu ambazo zinaweza zikabadilika, lakini ni kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba zinazungumzwa kwamba Happygod Msuva, Simon Happygod Msuva, mwamba kabisa huyu ambaye Hassan Al-Jadidi pia kaichezea Wydad Casablanca Morocco pia kaichezea, akaenda Uarabuni, lakini kabla ya hapo alikuwa ametoka ndani ya viunga vya Kariakoo kwa maana ya wanajangwani. Sasa inasemekana pale Msimbazi tayari wameshaidaka saini yake. Hizi ni tetesi kama ambavyo nimesema kwamba yanazungumzwa na tusubiri nini ambacho kinatokea, kama ambavyo nimekwambia kwamba kipindi cha usajili mpaka Agasti 31. Kwa hiyo bado hapa katikati kwa wachezaji wa ndani wana nafasi kubwa ya kujiunga na timu tofauti tofauti. Kama Simba watakuwa wamepata saini ya huyu mwamba, bila shaka watakuwa wamelamba dume, kwa sababu pia ya uzoefu wa mashindano makubwa, wa uzoefu wa kuwa na timu kubwa, ya uzoefu pia ya soka la Tanzania. Atakuwa na msaada mkubwa sana ndani ya kikosi hicho, lakini pia yeye atakuwa kama kaka kuwaongoza vijana, nini cha kufanya, nini wakifanye. Kumbuka Simba imesajili wachezaji wengi, lakini bado uzoefu, wengine hawana uzoefu mkubwa kiasi hicho, lakini kwa yeye na jinsi ambavyo ataheshimika ndani ya wekundu wa Msimbazi, basi itakuwa ni mchango mkubwa sana. Ilisemekana kwamba Yanga walihitaji kumchukua mchezaji huyo, lakini kiasi ambacho alitaja hawakuweza kukubaliana, lakini Simba inaonekana wao wameingia wazima wazima ili wamchukue ujamaa. Inawezekana katika utafiti wao wakaangalia kwamba Simon Happygod Msuva anaweza kusaidia pale wekundu wa Msimbazi kufanya makubwa kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania kwa maana ya mashindano ya Africa Super League, lakini pia kwa maana ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara, Mapinduzi, FA. Wanahitaji nguvu ya watu ambao wataweza kwenda kufanya maamuzi ya uhakika Kwa maana ya kuleta matokeo ya moja kwa moja ndani ya timu hiyo, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Uongozi wa Simba kama utakuwa umefanya hivyo, utakuwa umefanya kitu kikubwa, kwa sababu utakuwa umempata mchezaji ambaye yuko free, ambaye hawendi kulipa gharama yote kwenye timu nyingine, ila ni kumlipa tu mchezaji saini fee yake, lakini na mshahara wake na maisha yaendelee. Moja kati ya wachezaji ambao kwenye timu zetu za taifa Simon Happy God Msuva alikuwa bado anaendelea kuwa na mchango mkubwa ndani ya timu hiyo, lakini ndani ya kikosi cha wanajangwani mtakuwa nakumbuka yale ambayo mengi alishawahi kuyafanya, mengi ambayo aliyafanya ni yale ambayo ndani ya Yanga hayawezi kusahaulika, na tutakuwa mnakumbuka walishai kuwaleta mbadala wengi ili waweze kuchukua nafasi kama ya kwake, lakini hawakuweza kufiti vilivyo. Kwa maana hiyo Msuva atabakia kuwa Msuva, na Simba wameona njia hiyo ya kuweza kumchukua mchezaji huyo ambaye mi binafsi nilikuwa namuona Msuva alikuwa na nafasi ya kuendelea kwenda kucheza soka la nje, lakini kama nafasi imepatikana Tanzania kucheza, basi sio mbaya akijiunga ndani ya Simba, akijiunga ndani ya Yanga, akakipiga, tukaona kile kitu ambacho anaweza kukifanya ndani ya ligi ya Tanzania na mashindano ya kimataifa. Na ni taarifa ambayo nilikuwa nakwambia kuhusiana na masuala mazima ya usajili ambayo yanaendelea. Usishangae mpaka tarehe 31 ukisikia mchezaji huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, licha ya kwamba ligi tayari imeshaanza na Simba tayari walishaanza kukipiga. Utakuwa unakumbuka mchezo wa kwanza ni dhidi ya Wakata Miwa Mtibwa Sukari, Simba wakishinda goli 4-2, na hayo ndiyo ambayo matokeo ambayo nakwambia kuhusiana na Simba. Lakini michezo mingine imechezwa, Azam nao wamecheza. Utakuwa unafahamu kwamba mchezo wao haukuweza kumalizika, ukakatishwa kutokana na kanuni ambazo zilikuwa naifanya Kitayosa kuto kuendelea na mchezo, kuwepo na wachezaji chini ya 7 ndani ya pichi. Kwa hiyo mambo hayo yakaendelea hivyo, lakini pia tumeona michezo mingine ikichezwa, Namungo pale, kwa maana ya Namungo wao wakicheza nao katika mchezo wa awali nao wakicheza, lakini pia Dodoma wakicheza na Coastal Union, Dodoma pale mambo yakienda hivyo, Dodoma Jiji wakiibuka na ushindi uwanja wao wa nyumbani. Utakuwa unafahamu mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na michezo mingine ikiendelea, lakini kwa upande wa Simba wao wameona waanze kujiimarisha zaidi ya kumtaka kwa maana ya mchezaji wa kimataifa wa Kitanzania ambaye alikuwa anacheza michezo ligi tofauti huko, Simon Happy God Msuva, juu ya kuingia kwenye timu hiyo na kusaidia kwenda kwenye kampeni mbalimbali hasa za kurudisha ubingwa ambao miaka miwili iliyopita Yanga ndio ambao wamebeba, kwa maana misimu miwili iliyopita. Na sasa Simba kwa kwenye kampeni hiyo mara baada ya kuchukua ngao ya jamii, sasa wanataka sasa wabebe ligi kuu, waende kufanya vizuri kimataifa, wabebe FA, warudishe ile heshima ambayo Simba walikuwa wameitengeneza. Kikubwa ni hicho ambacho naweza nikakwambia kwamba Simba kama watakuwa wamemchukua mwamba huyu Happy God Msuva, basi watakuwa wamelamba dume, kwa sababu ni mchezaji ambaye amejipambanua ndani na nje ya mipaka Tanzania, ndani ya timu ya taifa, ndani ya vilabu, kwamba yeye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, lakini pia ataweza kusaidia kikosi cha Simba kwa maana ya discipline, kwa maana vijana wengine wataanza kuona kitu ambacho anakuwa anakifanya na vitu vingine kama hivyo. Ndivyo ambavyo naweza kukwambia Happy God Msuva. Hizo ni tetesi tu ambazo zinaendelea, huenda akamalizana na wekundu wa Msimbazi au akatangazwa muda si mrefu kwamba bwana Kalamba kandarasi ya miaka miwili kuitumikia Simba Sports Club. Huyo ni mwamba kabisa wa timu ya taifa, Taifa Stars, Simon Happy God Msuva. Mimi naitwa Lugano Izala, asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia Value Sports ambayo ni thamani halisi ya michezo, kikupa taarifa mbalimbali ambazo pengine ulikuwa uzifahamu. Kumbuka Yanga nao walikuwa wanamtaka, walishindwana na Simba nao wameingia kwa ajili ya vita. Kwa unaweza ukasema Simba wameshinda vita ya Msuva, kama watamchukua tunaweza tukasema hivyo. Subscribe basi channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, michakato na nini vyote ambavyo vinakuwa vinaendelea. Nikushukuru sana na endelea kuwa nasi. Kama uta comment, uta like, basi itakuwa ni vema sana tukakutana huko, lakini pia ukishare itakuwa ni bomba ile mbaya.
Nikushukuru sana na niseme asante sana, chao.